Interpret. And thick darkness will cover the people.
Na giza mingi itafunika watu,
But the Lord will arise upon you, and his glory will be seen upon you,
lakini Mungu atakuinukia na utukufu wake utaonekana juu yako,
and nations shall come to your light.
na mataifa yataja katika nuru yako.
Nations will not come to you.
Mataifa yatakuja kwako.
Nations will come to the light that they see in you.
Mataifa yatakuja katika nuru ambayo wanaiona ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And kings to the brightness of your rising.
Na wafalme katika nuru ya kuinuka kwako.
So kings will come,
Kwa hiyo wafalme watakuja,
not because of who you are,
sio kwa sababu ya yule ambaye wewe ndiye, lakini wafalme watakuja
but kings will come because you are rising.
kwa sababu unainuka.
You are not just rising.
Hauinuki tu,
You are rising with a brightness.
unainuka na mwanga.
That brightness is the glory of God.
Huo mwanga ni utukufu wa Mungu.
That is what will attract nations
Hiyo ndiyo ambayo itavutia mataifa
and attract kings.
na ivutie wafalme.
But there are things that are expected from us
Lakini kuna vitu ambavyo vinategemewa kutoka kwetu,
for us to begin arising.
kwetu kuanza kuinuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah. For us to begin arising.
Kwetu kuanza kuinuka.
Why? Because the arising that I'm talking about
Kwa nini? Kwa sababu kuinuka ambako ninakuzungumzia
begins in the spiritual.
kunaanza katika anga ya kiroho,
Hallelujah. It does not begin in the flesh.
hakuanzi katika mwili,
It begins in the spirit.
kunaanza katika roho.
So we arise first in the spirit.
Basi tunainuka kwanza katika roho,
Then our rising manifests
kisha kuinuka kwetu kunaonekana katika mwili.
in the flesh. Hallelujah.
Haleluya.
Or in the physical.
Au katika asili.
So there are things that are expected for us,
Basi kuna vitu ambavyo vinategemewa kutokana kwetu,
so that the anointing that we carry
ili mafuta ambayo tunayabeba
will be activated.
yakaweze kuchochewa.
One is to dwell in his presence.
Cha kwanza ni kuishi katika uwepo wake.
In the morning we were taught here that we need to abide in him.
Asubuhi tulifunzwa kwamba tunapaswa kuishi ndani yake,
Dwelling in his presence.
kuishi katika uwepo wake.
The Bible says in John chapter 15,
Biblia inasema katika Yohana 15
you read verse 4 to verse 6 there.
mstari wa 4 hadi wa 6,
Jesus is talking there, and he is talking about a vine.
Yesu anazungumza pale na anazungumzia mzabibu
And he is also talking about the branches.
na pia anazungumzia
Matawi.
matawi.
Then he says, dwell in me,
Kisha anasema, ishini ndani yangu na nitaishi ndani yenu.
and I will dwell in you. And he says this, those that dwell in me,
Na anasema hivi, wale ambao wanaishi ndani yangu
hallelujah, will be able to produce fruit.
wataweza kutoa matunda,
But those that don't dwell in him
lakini wale ambao hawaishi ndani yake
will not be able to produce fruit.
hata hawataweza kutoa matunda.
You can be anointed, yes,
Unaweza kuwa na mafuta ndiyo,
but that anointing can be dormant.
lakini hayo mafuta yanaweza kosa kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
So for you to be able to activate,
Basi kwako kuchochea yale mafuta,
because an activated anointing works rightly.
kwa sababu mafuta ambayo yamechochewa hufanya kazi vyema.
So for you to be able to activate the anointing of God in your life,
Kwa hiyo kwako kuweza kuchochea mafuta juu ya maisha yako
so that you begin arising,
ili uanze kuinuka,
it's number one, you dwell in his presence.
ni cha kwanza uishi katika uwepo wake.
Dwell in his presence by prayer.
Ishi katika uwepo wake kwa maombi,
Dwell in his presence by fasting.
ishi katika uwepo wake kwa kufunga,
Dwell in his presence by fellowship.
ishi katika uwepo wake kwa ibada.
That is why I'm sending you today as an evangelist.
Ndio maana ninawatuma leo kama wainjilisti.
Those that you are not seeing in the service today, go and remind them
Wale hawaoni leo, enda wakumbushe ya kwamba ibada
that fellowship is part of dwelling, is a sign, is a symbol of dwelling in his presence.
ni sehemu na ishara ya Kuishi katika uwepo wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So, fellowship.
Kwa hiyo ibada,
The Bible says that we don't despise, we don't stop coming together as it is a habit of some.
Biblia inasema ya kwamba tusiwache kuja pamoja kama ilivyo tabia ya watu wengine.
Hebrews 10:25.
Waebrania 10:25.
Hallelujah.
Haleluya.
Why? Because when we fellowship together,
Kwa nini? Kwa sababu tukifanya ibada pamoja,
we don't just fellowship, but we also remind ourselves that we need to dwell
hatufanyi tu ibada, lakini pia tunajikumbusha ya kwamba tunahitaji kuishi katika uwepo wa Mungu.
in the presence of God. Now, the presence is not found in this building.
Sasa uwepo haupatikani katika hili jumba.
No.
Hapana.
The presence is found in us.
Uwepo unapatikana ndani yetu.
So when we come together, we share the presence of God.
Basi tukikuja pamoja, tunapata uwepo wa Mungu pamoja.
Hallelujah. We come together into the presence of God.
Tukikuja pamoja katika uwepo wa Mungu,
We dwell in His presence by the word of God.
tunaishi katika uwepo wake kwa kupitia neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
We love His word.
Tunapenda neno lake.
So the presence of God enables us
Basi uwepo wa Mungu hutusaidia
to connect with Him always.
kuunganika naye milele.
To connect with Him always.
Kuunganika naye milele.
Hallelujah. And you know what?
Haleluya. Na unajua nini?
He is the source of the anointing that you carry.
Yeye ndiye chanzo cha mafuta ambayo unayabeba.
The more you fellowship and you dwell in Him,
Zaidi unapofanya ibada na unapoishi ndani yake,
the fresher the anointing that you carry.
zaidi mafuta ambayo unayabeba yanakuwa mapya.
Hallelujah.
Haleluya.
Unaweza beba mafuta lakini imechafuka, ni chafu. Ni chafu. It is Him that renews the anointing upon our lives.
Ni yeye ambaye hunuisha mafuta juu ya maisha yetu.
It is called the new and the fresh oil, the fresh anointing.
Inaitwa mafuta ambayo yamenuishwa,
He refreshes it.
anayanuisha.
Number two, what you need to do
Cha pili, kila ambacho tunapaswa kufanya
is to carry an extra oil.
ni kubeba mafuta mengine
Ya ziada.
ya ziada.
We carry an extra oil.
Kubeba mafuta ya ziada.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen, the world is getting darker.
Ulimwengu unazidi kuwa na giza.
We need an extra oil.
Tunahitaji mafuta ya ziada.
In our walk with Christ,
Katika kutembea kwetu na Kristo,
we need an extra oil.
tunahitaji mafuta ya ziada.
You look at the world now.
Ukiangalia ulimwengu sasa,
Man has become an animal, has become an animal.
mwanadamu amekuwa mnyama.
Man, not just an animal. Man has become a wild, wild animal.
Sio tu mnyama, mwanadamu amefanyika mnyama wa pori.
Mwitu. Listen. The love that man had is no longer there.
Sikiza, upendo ambao mwanadamu alikuwa nao haupo tena.
And we are anointed for men.
Na tumetiwa mafuta kwa sababu ya wanadamu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu.
We have not been anointed for cows.
Hatujatiwa mafuta kwa sababu ya ng'ombe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have been anointed for men.
Tumetiwa mafuta kwa sababu ya wanadamu.
But man has become another thing altogether.
Lakini mwanadamu amefanyika kuwa kitu kingine kabisa.
We are going back to the days of Noah,
Tunarudi kwa katika siku za Nuhu,
where God himself regretted
ambapo Mungu mwenyewe alijuta
Judah to create man.
kumtengeneza mwanadamu,
And he said to himself, because he cannot make a covenant with us,
na akajiambia, kwa sababu hawezi fanya agano na sisi,
he makes a covenant with himself.
Anafanya agano na yeye mwenyewe,
Then he invites us into his covenant.
kisha anatualika katika agano yake.
You did not hear me.
Hujanisikia?
Hallelujah. So we have been invited into his covenant.
Basi tumealikwa katika agano lake.
So he said to himself, I will no longer struggle with man.
Basi akajiambia, siwezi tena shindana na mwanadamu,
God himself.
Mungu mwenyewe.
What about you?
Na wewe je?
Unless until God.
Ijapokuwa Mungu, haleluya, Mungu mwenyewe.
Hallelujah. Himself. That is why he decided that I'm going to clear this generation completely, then raise another generation from Noah.
Ndiyo maana aliamua kwamba naondoa hiki kizazi chote kisha niinue kingine kutokana na Nuhu.
That is after the flood.
Hiyo ni baada ya mafuriko.
God came and said to Noah,
Mungu akaja akamwambia Nuhu
the same words that he spoke to Adam.
maneno yale yale ambayo alimzungumzia Adamu.
He said to Noah, now be fruitful,
Akamwambia, sasa kuwa na matunda,
multiply, and fill the earth.
zalisha na ujaze ulimwengu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So, and the Bible says the heart of a man is desperately wicked.
Na Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdhaifu.
Turn to your neighbor, tell your neighbor you need an extra oil.
Mwambie jirani unahitaji mafuta ya ziada.
Even to deal with human beings, you need an extra oil.
Hata kuwa na mwanadamu unahitaji mafuta ya ziada.
It is not easy.
Sio rahisi.
The world has turned into another thing.
Ulimwengu umebadilika kuwa kitu kingine.
The Bible says in Matthew chapter 25,
Biblia inasema katika Mathayo 25,
these were the last words of Jesus, and he was speaking in parables.
haya yalikuwa maneno ya mwisho ya Yesu, na alikuwa anazungumza kwa mithali.
And he is speaking about the 10 virgins.
Na anazungumzia wanawali 10.
Hallelujah. 5 of them were wise.
Watano walikuwa na hekima
Na hekima. The other 5 were foolish.
na wale wengine watano walikuwa wapumbavu.
What made them foolish
Kila ambacho kiliwafanya wapumbavu haikuwa elimu.
was not education. What made them foolish
Kilichowafanya wapumbavu
was not because they did not graduate.
haikuwa kwa sababu hawakuhitimu. Hapana.
What made them foolish?
Kilichowafanya wapumbavu,
They forgot to carry the extra oil.
walisahau kubeba mafuta ya ziada.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
Extra oil is not found in the world.
mafuta ya ziada hayapatikani ulimwenguni.
The 5 foolish virgins went to look for extra oil in the world.
Wale wanawali watano wapumbavu walienda kutafuta mafuta ya ziada ulimwenguni.
They would have waited for the master.
Wangeongojea bwana wao.
Why? Because he is the owner and the carrier of that anointing.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye anayemiliki haya mafuta.
Even if their lights were off,
Hata kama nuru yao ilikuwa imezimika,
but they remain in the presence.
lakini wabaki katika uwepo,
They remain in the waiting.
wabaki katika kusubiri.
When Jesus comes, he does not need light.
Yesu anapokuja hahitaji mwanga, yeye mwenyewe ni mwanga.
He himself is light. So they forgot that.
Basi walisahau hiyo
And they went back to the world
na wakarudi katika ulimwengu
to look for extra oil.
kutafuta mafuta ya ziada.
Irregardless of how much you are suffering,
Hata kama unateseka kiasi kipi, usiwahi.
don't ever. I'm not speaking to many people, I'm speaking to one person.
Sizungumzi na watu wengi, namzungumzia mtu mmoja.
Don't ever compromise the small oil that you have.
Usiwahi. Mafuta yale machache ambayo unayo
Just keep it burning.
yaweke tu yakichomeka,
Because the one who is in you
kwa sababu yule ambaye yupo ndani yako
is light himself.
Ni mwanga yeye mwenyewe.
He is the owner of that anointing.
Ni yeye anayemiliki hayo mafuta.
He will add it.
Atayaongeza.
Even if you feel that it is over,
Hata ukihisi ya kwamba imekwisha, huyo ni wewe, sio yeye.
that is you. It is not him. Even when you feel it is the end, oh yeah, it is you.
Hata ukisikia ni mwisho, ni wewe.
It is you feeling.
Ni wewe unayesikia.
It is you. It is your feeling.
Ni hisia yako, sio hisia zake.
It is not his feeling. Until he says that it is over, it is not yet over.
Hadi anaposema ya kwamba imekwisha, bado haijakwisha.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Remain there.
Baki pale, baki pale,
Remain there. But don't forget to carry that extra oil.
lakini usisahau kubeba mafuta ya ziada.
Where do we get extra oil?
Tunatoa wapi mafuta ya ziada?
Prayer.
Maombi,
Fasting.
kufunga,
Fellowship.
ibada,
Word.
neno,
The Word of God.
neno la Mungu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Prayer, fasting, fellowship, word.
Neno, kufunga, ibada na maombi.
That is where we get extra oil.
Hapo ndipo tunapotoa mafuta ya ziada.
Do you know what the devil does?
Unajua shetani anafanyanga nini?
The devil is not scared of the anointing that you carry.
Shetani haogopi mafuta ambayo unayabeba.
The devil fears the anointing that you are supposed to add.
Shetani anaogopa mafuta ambayo unapaswa kuyaongeza.
Because when that fresh anointing comes upon you, the anointing that you have is activated.
Kwa sababu mafuta mapya yakikuja juu yako, mafuta yale ambayo unayo sasa yatachochewa.
Sijui kama mmenielewa hapo. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Do you normally cook? Do you normally cook deep fry? Let me use an example of mandazi.
Huwa tunapika mandazi kupitia kuweka ndani ya mafuta.
Mandazi. Mafuta mengi.
Mafuta mengi.
When you deep fry mandazi or you use oil,
Unapotumia mafuta kupika mandazi,
there is oil that remains.
kuna mafuta ambayo hubaki.
It is not all used up.
Sio mafuta hayaishi yote.
So the oil that is remaining,
Basi mafuta ambayo yanabaki,
as an African, we don't throw them.
kama Waafrika huwa hatutupi,
We don't pour it out.
hatuyamwagi,
It remains there
yanabaki pale
for the days of wilderness.
kwa sababu ya zile siku za jangwani
When they come, we are prepared.
zinapokuja tumejiandaa.
Do you hear me?
Unanisikia?
Hallelujah.
Haleluya.
We know very well.
Tunajua vizuri sana.
I normally see this in my house. We know very well
Kwa ninaona hii katika nyumba yangu, tunajua vizuri
that this used, as much as it is clean,
ya kwamba haya mafuta hata kama ni masafi,
there is some virtue,
kuna nguvu fulani
nguvu, that has been deprived of it.
ambayo imetolewa kwake.
So that one will be used to karanga, sukuma or something.
Kwa hiyo hiyo itatumika kupikia sukuma au kitu kingine,
But it can no longer again deep fry anything else.
lakini haiwezi tena kutumika katika kuchoma kitu,
Because it does not have that power to deep fry.
kwa sababu haina ile nguvu tena.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you want to deep fry, to use it to deep fry anything else,
Na ukitaka kuitumia kuchomea kitu kingine tena,
again, you need to add fresh oil.
unahitaji kuongeza mafuta mengine
Bwana Yesu asifiwe. So that this old oil can be activated,
ili haya mafuta ya kitambo yachochewe,
can become active.
yafanyike kuwa yamechochewa,
Though it is old,
hata kama ni ya kitambo.
but in addition of the oil,
Lakini kwa kuongeza mafuta mapya
it becomes usable.
yanakuwa bora ya kutumika.
Hallelujah. So kuna watu ambao mafuta zao zilikauka. Ni kukauka. Zilipunguza nguvu. Ni zi. Ya. Tuko na walimu hapa. Mafuta yao yalipunguza nguvu. Na kwa sababu hawajui mahala pa kupata mafuta mapya ya ziada, wamebaki wakikwama. Halo. Ndio maana hawabadilikangi. Yule yule ulijua miaka mingi iliyopita ndio pia utampata hapo. These are the people that stop believing and become religious.
Hawa ni watu ambao wanawacha kuamini na wanakuwa watu wa dini.
They will not speak of now.
Hawatazungumzia sasa,
They will preach legacy.
watahubiri yaliyopita.
We used to.
Tulikuwa tunafanya,
Because the oil that they carry,
kwa sababu mafuta ambayo wanayabeba
yes, they are anointed, but the oil they carry is not refreshed, is not renewed.
ndiyo wana mafuta, lakini mafuta wanayobeba hayajanuishwa, hayajanuishwa.
Hallelujah. May God renew our oil
Mungu anuishe mafuta yetu
and refresh the anointing upon our lives.
na afanye upya mafuta juu ya maisha yetu.
The more that anointing is renewed and refreshed,
Zaidi hayo mafuta yanaponuishwa na kufanywa upya,
the more it is renewed,
zaidi yanapofanywa upya,
the more the desire you will have for God.
zaidi unapokuwa na tamanio la kuwa na Mungu.
Wewe ukiona tamanio lako la Mungu linapungua, wewe jua ile mafuta ilipika maandazi mpya ijamwagwa ndani yake. Hata ukinusa bado kuna harufu ya unga ngano ndani yake, haiwezi tumika. Itatumika tu kukaranga. Mbona unataja managu na saga? Hiyo ni my favorite. Itatumika kupika sukuma. Na hata ikipika sukuma utasikia harufu ya unga ngano ndani yake. Si ndio? Ama ile imechemsha samaki. Wacha niwache unga ngano. Samaki. Hata ukitumia kupika nyama, samaki itafanya nini? Harufu. So kuna wale mafuta yao inanuka mambo ya zamani. Ndio maana wamekwama, hawawezi hata kumtumikia Mungu. I declare that is not you.
Natangaza huyo sio wewe.
I say again, it is not you.
Nasema tena sio wewe.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So learn to carry an extra oil.
Basi jifunze kubeba mafuta ya ziada.
There are things in this world today
Kuna vitu katika huu ulimwengu leo
that it is only an extra oil
ambavyo ni mafuta tu ya ziada
that will overcome.
ambayo yatashinda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ukikutana nayo ni mafuta mapya tu unachomoa. Unachomoa, inawachilia mwangaza. Praise the name of the living God. Inawachilia mwangaza. Number 3.
Cha tatu,
Utilize every gift and ability in you.
tumia kabisa kila zawadi na uwezo ndani yako.
Utilize every gift, mwito, huh? Is it? And ability in you.
Tumia
Vipawa, yes.
Tumia vyema vipawa na uwezo ambao uliopo ndani yako,
Because God has given us gifts and abilities.
kwa sababu Mungu ametupatia vipawa na uwezo.
Amen. There is something that God has deposited in your life.
Kuna kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha yako.
You are not just in church and wait to go to heaven.
Hauko tu kanisani na kusubiria kwenda mbinguni.
No, you are here. You are born again to serve in the kingdom here.
Hapana, uliokoka ili utumike katika ufalme hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
To serve in the kingdom here.
Utumike katika ufalme hapa.
But some of us are like another man in the Bible.
Lakini wengine wetu ni kama mwanaume fulani katika Biblia.
The same Matthew chapter 25.
Katika hiyo tu Mathayo 25.
Jesus was talking about all these things.
Yesu alikuwa anazungumzia hivi vitu vyote.
Matthew 25.
Mathayo 25.
The same scripture.
Andiko hilo hilo.
You read from verse 14 to verse 30 there.
Mstari wa 14 hadi wa 30.
Speaks about the parable of the talents.
Inazungumzia hadithi ya talanta.
One was given 5.
Mmoja alipewa 5,
Another was given 2.
mwingine 2,
Another was given 1.
mwingine 1.
The one with 5 went and invested.
Aliyekuwa na 5 alienda akawekeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know how to invest?
Unajua jinsi ya kuwekeza
The gift that God has given you
kipawa ambacho Mungu amekupatia
is to put it in practice.
ni kukiweka katika kufanya kazi.
If God has given you intercessory, you begin to pray.
Ikiwa na kipawa cha uombezi, unaanza kuomba.
If it is ushering, you begin to usher. I declare ushers in this door in the name of Jesus. Many ushers. Wengine wanasimama kwa barabara, wengine wanasimama in Jesus' name.
Natangaza mashemasi wengi pale.
If that is your gift, receive it today.
Ikiwa hiyo ni kipawa chako, kipokee leo.
You don't believe me. You receive it and begin serving today.
Kipokee na uanze kufanya kazi leo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. If it is preaching, it is that.
Ikiwa ni kuhubiri, ni hiyo.
Hallelujah. So the more you do it,
Haleluya. Basi zaidi unapoifanya,
the better you become.
ubora unapofanyika,
That is how you invest
hivyo ndivyo unavyowekeza
the gift and the talent that God has deposited in your life.
vipawa na uwezo ambao Mungu amewekeza ndani yako.
Then the one who was given one
Kisha aliyepewa moja
went and buried
akaenda
that one talent.
akaichimbia chini hiyo kipawa kimoja.
And when the master came,
Na bwana wake alipokuja,
and that is Jesus Christ, when he came, that man spoke things that we always speak today.
na huyo ni Yesu Kristo, alipokuja huyo mtu alizungumza vitu ambavyo tunavizungumza hata leo.
Excuses.
Visababu, vijisababu,
Vijisababu. Visababu hata ni kubwa. Vijisababu.
vijisababu.
Hallelujah.
Haleluya.
We give excuses
Tunatoa vijisababu
as to why we don't serve.
vya kwa nini hatutumiki.
Oh, pastor aliniangalia vibaya, so acha watafute muimbaji leo. Mmewahi sikia story kama hiyo? Eh? Hao ni watu wanazika talent zao. Ni kuzika wanazika. Oh, bibi ya pastor siku hizi. Pastor ni mzuri lakini bibi yake atamaliza watu kwa hiyo kanisa. Amefanya nini? Ati mimi unajua hata simpendangi tu. Simpenda vijisababu. Praise the name of the living God. Turn to your neighbor, tell your neighbor, don't be too busy for God.
Mwambie jirani usiwe unajipea kazi mingi sana kwake Mungu.
Tell someone, tell your neighbor there that be very jealous of what God has deposited in your life.
Mwambie jirani kuwa na wivu sana na kile ambacho Mungu ameweka katika maisha yako.
Onea hiyo kipawa yako wivu. Haleluya. Afadhali kazi iishe, lakini ya ufalme iendelee. Kwa nini? Kwa sababu the reward that I will receive will be forever.
Tunzo ambayo nitapokea itakuwa ya milele.
Lakini mshahara inaisha na rent. Sijui kama mnanielewa. Ninaongea na mtu. Mimi siongei na watu wengi, naongea na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja. God has given you an ability, but we have a lot of excuses.
Mungu amekupatia uwezo, lakini una vijisababu vingi sana.
And you know the devil will give you excuses.
Unajua shetani atakupatia vijisababu.
Niliamka kama kichwa kuna venye inanipeleka. Inanipeleka so sioni hata nikienda. Sioni. Sifanyi nini? Sioni. Hello. Let me tell you. Utilizing gifts
Kutumia kabisa vipawa
and the talents that God has deposited in our lives
na talanta ambazo Mungu ameweka katika maisha yetu
require sacrifice.
huhitaji dhabihu.
If you cannot sacrifice,
Ikiwa huwezi toa dhabihu,
then hiyo mafuta itabaki tu ikinuka samaki. Maana mafuta mapya inakuja wakati unaanza kutumia ile uwezo ambayo Mungu amekupatia. Praise the name of the living God. The Bible says in 1 Corinthians
Biblia inasema katika Korintho wa kwanza
chapter 12, you read from verse 25 or 27 down there,
12 kutoka 25 pale,
that we are members of one body.
ya kwamba sisi ni watu wa mwili mmoja.
And this body is the body of Christ. You did not hear me. Praise the name of the Lord. There are people, when they sing, people come to Jesus.
Kuna watu ambao wakiimba watu wanakuja kwa Yesu.
We have them.
Tunao.
So they can be many, but they are gifted differently.
Basi wanaweza kuwa wengi, lakini wametunukiwa kitu.
We have many preachers, but are gifted differently.
Kuna wahubiri wengi, lakini vipawa ni tofauti.
We are, all of us are members of that body,
Sisi wote ni watu wa huo mwili, lakini vipawa tofauti.
but gifted differently. That is why in this place, our work is to empower
Ndio maana mahali hapa kazi yetu ni kutia nguvu
disciples so that they encounter nations,
wafuasi ili wapatane na mataifa
or they empower nations.
au watie nguvu mataifa.
Hallelujah. We teach you so that you go and teach others.
Tunakufunza ili wanafunze wengine.
We are not teaching you so that you stay with that knowledge here.
Hatukufunzi ili ukae na hiyo elimu hapa.
You will get that next year. Not now.
Hiyo utaipata siku nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Not now. Praise the name of the living God.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And we utilize every gift that God has given unto us.
Na tunatumia kabisa kila kipawa ambacho Mungu ametupatia.
Ask your neighbor, what do you do with your gift?
Muulize jirani, unafanya nini na kipawa chako?
In fact, look at them in the face. Look at them in the face. Ask them.
Waangalie usoni.
In the face. Kwa uso. Ask them. This week,
Waulize wiki hii
ufalme wa Mungu umefaidika na nini kutokana na hiyo kipawa ambayo uko nayo? Talk to your neighbor. Even those that are watching us online, you can talk to your, whether it is your husband or your friend or your wife or whoever you are with. Hello. I am very sure
ninajua kabisa
that from Monday to To today,
Ya kwamba kutoka Jumatatu hadi leo,
okay, let me say to yesterday,
okay, niseme hadi jana,
our gifts
vipawa vyetu
have been sleeping in the house.
vimekuwa vinalala katika nyumba,
They have just been there.
zimelala tu pale.
You cannot even take a phone and text someone, God loves you, God bless you.
Hauwezi kuchukua simu umwambie mtu Mungu anakupenda, Mungu akubariki.
You know, there are people who are encouragers.
Unajua kuna watu ambao wanatia watu matumaini,
They just send text of encouragement.
wanatuma tu ujumbe wa kutia mtu nguvu.
There's a pastor in Western who normally sends me words
Kuna mhubiri ambaye hunitumia maneno
of encouragement.
ya kunitia moyo.
And I say, this is a Barnabas to me, and he's a pastor.
Nasema huyu ni Barnabasi kwangu.
Sometimes I come and sit here,
Nyakati zingine ninakuja ninakaa hapa na ninaangalia mahali hapa
and I look at this place, and I look at the glory of God in this place,
na ninauona utukufu wa Mungu mahali hapa na ninaanza kumshukuru Mungu.
and I begin to thank God. That, listen, mimi ni mtu mwenye, mimi siku utanipata nikinung'unika. Ask my wife knows. Complaining is not part of it. It is. I normally see the other side of the negative.
Huwa ninaona sehemu nyingine ya kitu kibaya.
And sometimes I sit here and I look at this and I say, oh God,
Nyakati zingine ninakaa hapa ninaangalia hii, ninaona, nasema, hey Mungu
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday we were here,
Jana tulikuwa hapa
praise and worship, and we were singing for God.
sifa na ibada, tulikuwa tunamwimbia Mungu
And the glory of God was all over this place.
na utukufu wa Mungu ulikuwa mahali hapa.
I'm telling you, the glory was full.
Nakwambia utukufu ulikuwa umejaa.
Full to the brim.
Ulikuwa umejaa kabisa.
And we sang and we forgot that we were doing practice.
Na tuliimba hadi tukasahau ya kwamba tulikuwa tunafanya mazoezi,
Because God was here.
kwa sababu Mungu alikuwa hapa.
Then it rained.
Kisha ikanyesha.
No, it rained before, right? Before.
Ilinyesha kabla.
And you know what happened?
Unajua kile ambacho kilifanyika.
And you know, I was thanking God and telling God, Father, I thank you because I have lived to see this.
Na unajua nilikuwa namshukuru Mungu ya kwamba nakushukuru ya kwamba nimeishi kuona hii.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Testimonies are made in victories.
Shuhuda hufanyika katika ushindi.
Every victory you encounter
Kila ushindi ambao unaupata
is a testimony for tomorrow.
ni ushuhuda wa kesho.
And the Bible says what in Revelation?
Na Biblia inasema nini katika Ufunuo?
And they overcame by the blood of the Lamb
Na walishinda kwa damu ya mwanakondoo na maneno ya ushuhuda wao.
and the words of their testimony. Hallelujah.
Haleluya.
So anytime you overcome over something,
Basi kila wakati ukishinda kitu, huo ni ushuhuda.
that is a testimony. And the devil fears testimonies.
Na shetani anaogopa ushuhuda.
When you stand and say that the devil is a liar, I overcame.
Unaposimama na useme ya kwamba shetani ni mwongo, nilishinda,
Hello? He fears that.
anaogopa hiyo.
So utilize that gift and ability.
Basi tumie kabisa hiyo uweza na kipawa.
My time is going. Number 4, which is the last one for today.
Cha nne ambacho ni cha mwisho kwa leo,
Utilize every opportunity that comes to serve in the kingdom.
tumia kabisa kila nafasi ya kutumika katika ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi, wakati
Time and chance happens for all.
na nafasi hufanyika kwa wote.
Time and chance.
Wakati na nafasi.
That chance there
Hiyo nafasi pale
is an opportunity. Ni nafasi.
ni nafasi.
It happens for all.
Hufanyika kwa wote.
May God give us the That was with the sons of Issachar,
Mungu atupatie hekima ambayo ilikuwa na wana wa Isaka,
that they knew how to discern times and seasons.
ya kwamba walijua kujua nyakati na majira.
The day the sons of Issachar stopped prophesying in the land of Israel,
Siku ambayo wana wa Isaka waliwacha kutabiri katika mji wa Israeli,
in fact, they were captured.
walitekwa
Hallelujah. And they departed from the land of Israel.
na wakatoka katika mji wa Israeli.
Many things found Israel unaware.
Vitu vingi vilipata Israeli kama haiko tayari,
Because every tribe in Israel was gifted with a gift.
kwa sababu kila kabila katika Israeli lilikuwa limepewa kipawa.
I will talk to you, I will teach you that another day.
Nitawafunza hiyo siku ingine.
Judah was the leader.
Juda alikuwa ni yale alikuwa anaongeza.
So that was a tribe of leaders.
Hilo lilikuwa taifa la kuongoza.
The tribe of Levi were Levites, were priests.
Taifa la Levi walikuwa makuhani.
So every tribe had a gift and a calling in them.
Basi kila taifa lilikuwa na kipawa na mwito ndani yake.
Issachar and the sons of Issachar, their purpose was to discern and to know times and seasons.
Isaka na wanawake kazi yao ilikuwa ni kujua nyakati na majira.
Hallelujah.
Haleluya.
Kama saa hii nikitaka kujua hapa inanyesha, nitauliza mchungaji. Namuuliza mvua itanyesha. Na ile jibu atatoa ndio hiyo. Itanyesha. Kwa hivyo tuko na mtu anajua kuangalia mawingu. Wewe unaweza ona itanyesha kabisa, but atakwambia hapa hakuna mvua. And for sure hakutakuwa na mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wengine wetu hata hatujui kuangalia saa. Wacha mawingu, saa. Saa hii. Unaulizwa ni saa ngapi, unaangalia hivi. Kama hata hiyo saa yenyewe sijui. Hallelujah. Kuna wengine wanavaa saa lakini hiyo saa yenye wanavaa ni maridadi. Ukimuuliza saa atarudi kwa simu. Na kuna Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Listen. May God give you eyes
Mungu akupe macho
to see opportunities
kuona nafasi
so that you don't miss your time
ili usikose nyakati zako
by ignoring.
kwa
Kupuuza, by ignoring an opportunity.
kupuuza nafasi.
Someone said, opportunities comes once.
Mtu alisema nafasi huja mara moja,
Hallelujah. They come once.
huja mara moja.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So may God give you wisdom and may God give you eyes
Basi Mungu akupe hekima na macho ili ukaweze kuona hiyo nafasi.
that you may see that opportunity. There was a gap in the palace of King Artaxerxes.
Kulikuwa na nafasi katika hekalu ya mfalme Teksa.
Why? Because the queen had misbehaved.
Kwa nini? Kwa sababu malkia alikuwa amefanya vibaya,
And the elders, mzee wanakuanga na tabia ingine saa ingine.
na wakuu
The elders led by a man called Memucan in the book of Esther.
wazee wakiongozwa na Mungu anayeitwa mtu anayeitwa Memuka.
Memucan must fall.
Memuka lazima anguke.
So Memucan was the lead counsel,
Memuka alikuwa kiongozi wa kwanza,
chief advisor
kiongozi wa juu wa mfalme.
of the king. We also have Memucans in our lives.
Pia tuna Memuka katika maisha yetu.
And Memucan said to the king, you cannot call the queen
Na alimwambia mfalme, hauwezi ukamwita malkia
to come And appear before you
aje mbele yako
and dance.
na acheze,
Then she refuses.
kisha akatae.
Was Vashti correct? Yes.
Vashti alikuwa anasema kweli? Ndiyo.
How can I come before people and dance?
Ninawezaje kuja mbele ya watu na nicheze?
And again, I have a function and you know it, King.
Na tena nina kazi na unaijua mfalme,
But you want me to come before people. I am your wife.
lakini unataka nije mbele ya watu nicheze?
I mean, I'm not the wife of Memuka and the company limited.
Mimi ni bibi yako. Anafanya kazi ya Memuka na kampuni yake.
I'm not the wife of Memuka.
Mimi sio bibi ya Memuka, mimi ni bibi yako.
I am your wife. If you want to see me dancing,
Ukitaka kuniona nikicheza,
just go to the bedroom. I mean, privately, I will dance for you.
enda chumbani, nitacheza pale,
But they are not coming.
lakini hapo siji.
Then Memuka said,
Kisha Memuka akasema,
I think this man Memuka, I will talk about Memuka another day.
nitamzungumzia siku ingine.
Na walikuwa wamelewa by the way.
They were drunk. Yeah, they were drunkards, by the way. They were walikuwa walevi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine you are calling your wife to dance before people
Unamwita mke wako kucheza mbele ya watu
because of the advice of one foolish man, wicked.
kwa sababu ya mawaidha ya mtu mmoja mbaya.
Then the king said, by the way, it is very bad.
Kisha mfalme akasema yenyewe ni ukweli, ni mbaya kabisa.
Then Memuka told him, you know, we need to look for a queen.
Kisha akamwambia, unajua tunafaa tutafute malkia,
A queen that will come and dance before us.
malkia ambaye atakuja na acheze mbele yetu.
Hallelujah. So there was an opportunity.
Basi kulikuwa na nafasi.
Then there was a gate man.
Kisha kulikuwa na mchungaji wa malango,
There was a watchman somewhere.
mchungaji wa malango mahali.
The watchman heard that there was an opportunity.
Yule mchungaji akasikia kwamba kuna nafasi.
Hallelujah.
Haleluya.
You want to hear the story?
Unataka kusikia hii hadithi?
This watchman was called Mordecai.
Huyu mchungaji aliitwa Mordekai.
Mordecai heard there is an opportunity.
Mordekai akasikia kuna nafasi.
The king needs a lady.
Mfalme anahitaji mwanamke,
But this lady, they were to be prepared for 1 year.
na walipaswa watengenezwe kwa mwaka mzima.
Makeups.
Kutengenezwa,
Your eye should look in a certain way.
macho yanapaswa yakae hivi na vile,
Even your body must look in a certain way for 1 year.
hata mwili wako lazima ukae vile ama vile kwa mwaka mmoja.
Yeah, so that you don't just dress up like that and you just appear. No, there has to be preparation.
Ili usivae tu unatokea, lazima kuwa na kuandaa.
Then Mordecai
Kisha Mordekai
brought her own, is it niece? Eh? Yeah. Niece.
akamleta binamu wake
Hello, who was called Esther.
ambaye aliitwa Esther,
And the story goes on.
na hadithi inaendelea.
And Esther became the queen.
Na Esther akafanyika kuwa malkia.
Why? Because there was a man who saw an opportunity.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye aliona nafasi.
I declare, may you not miss your opportunity in Jesus' name.
Natangaza usikose nafasi yako kwa jina la Yesu.
May you not fear taking opportunities.
Usiogope kuchukua nafasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. There was trouble in Israel.
Kulikuwa na shida katika Israeli.
Someone was doing some things in the camp
Mtu alikuwa anafanya vitu katika kambi
which were not permitted to be done.
ambavyo havikuwa vinaruhusiwa kufanyika, na watu walikuwepo pale.
And people were there. But there was a man who saw an opportunity of saving Israel.
Lakini kulikuwa na mtu ambaye aliona nafasi ya kukomboa Israeli.
While the elders were still talking with Moses,
Wakuu walipokuwa wanazungumza bado na Musa
and someone is fornicating
na mtu
in the camp.
katika kambi,
Hallelujah. This man took the spear
huyu mtu akachukua mkuki
and finished both of them.
na akawamaliza wote.
And God said, because of Phinehas, my wrath
Na Mungu akasema, kwa sababu ya Finea Hasira yangu imetulia.
has cooled down. Hallelujah.
Haleluya.
Now it is not going to be bad as I had planned.
Sasa haitakuwa mbaya kama nilivyokuwa nimepanga.
Uliza jirani yako, how many opportunities have you missed? Talk to your neighbor, how many opportunities have you missed? Even to serve God. Praise the name of the living God. Wewe ukiona opportunity ingia. Kesi, nimesema kesi. Hallelujah. Ukipata hakuna usher, wewe simama hapo. Simama, pastor akuja kuulize nini, yani unafanya nini hapo? Just stand there. Stand there because you have that gift, you have that calling.
Simama pale kwa sababu una hicho kipawa,
Ukipata viti ni chafu, wewe pangusa. Just clean. Hello. Hallelujah. So that our anointing can be activated.
ili mafuta yetu yaweze kuchochewa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I pray today
Baba, ninaomba leo
that our anointing may be activated.
ya kwamba mafuta yetu yaweze kuchochewa.
Help us, Lord, to dwell in your presence.
Tusaidie Baba kuishi katika uwepo wako.
Help us, Lord, to carry an extra oil.
Tusaidie Bwana tubebe mafuta ya ziada.
Help us, Lord, to utilize every gift
Tusaidie Bwana kutumia vyema kila kipawa
and ability that you have given unto us.
na uwezo ambao umetupatia.
Help us, Lord, to utilize every opportunity
Tusaidie Bwana kutumia kila nafasi ili tukaweze kukutumikia katika jina la Yesu.
that we may serve you. In the name of Jesus, as we arise, as we shine, the glory of the Lord will rise upon us.
Tunapoinuka, tunapong'aa, utukufu wa Mungu utainuka juu yetu.
Nations will see the light in us, and they will come to us.
Mataifa yataona nuru juu yetu na watakuja.
Kings will see the brightness of our rising, and they will come to us.
Wafalme wataona mwanga wa kuinuka kwetu na watakuja kwetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare upon this place the rising up, the rising up, the rising up.
Natangazia mahali kuinuka, kuinuka, kuinuka.
Even when the enemy comes as a flood, you are going to raise a standard.
Hata adui anapokuja, unaenda kuinua kiwango katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I